Na katika kujikongoja Tanzania imeanza kutoa chanjo na wewe umehamasisha kabisa, lakini kuna baadhi ya watu bado wana mashaka na hii chanjo. Mnawaambia nini? Mnakabiliana vipi na hali hiyo?
Mashaka kwenye chanjo lazima, na sio hii tu. Nadhani duniani kote zikija chanjo watu kidogo wanakuwa wana maswali wanajiuliza. Kwa hiyo ni juu ya wataalamu na serikali kuielimisha jamii kwamba hii chanjo haina madhara, ni chanjo ambayo itakukinga kupata athari za haya maradhi. Na kwa hiyo elimu inaendelea, tunatumia wataalamu wa afya, waandishi wa habari, wote wako huko kuelimisha jamii. Lakini mfano ni sisi viongozi, juzi tarehe 28, viongozi wote ndio tulizindua sasa chanjo kwenye nchi hii, na mimi mwenyewe nikawa namba moja katika kuchanja na wenzangu wasaidizi wote wakafuatia, mpaka wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama walikuwepo, viongozi wa dini tulikuwa nao. Sasa viongozi wa dini ndio wenye ushawishi mkubwa. Mtu akimwona kiongozi wake wa dini kakubali kachanja, bila shaka na yeye atachanja. Kwa wasiwasi wangu sasa hivi sio watu kukataa kuchanja. Wasiwasi wangu sasa hivi kwamba nitafika pahali sina chanjo. Watu wanasubiri, tunasubiria chanjo. Tumepata stoki ya kwanza kutoka Marekani kupitia COVAX facility, chanjo kama 1,058,000, lakini kuna oda tumeweka, tumewaomba wengine wenzetu watusaidie. Kwa hiyo tunategemea lini zitaingia, lakini kwa kiasi kikubwa watu wamehamasika kwenda kuchanja. Kwa wasiwasi wangu kwamba hizi zilizokuja zitakwisha kabla nyingine sijapokea.